Ukiachana na Beno David Kakolanya, kuna mchezaji mwingine yote ambaye anakosekana kuelekea katika michuano ya tarehe 4?
Tarehe 4 tunaenda kucheza na Dodoma Jiji wakiwa ni wageni wetu wa mchezo tarehe hapa katika uwanja wa CCM Kirumba.
CCM Kirumba, yes.
Mechi nyingine ngumu kweli kweli. Dodoma ni wapinzani wazuri sana. Tumeshacheza nao mara nyingi, tunawafahamu. Kwa hiyo ni mechi ambayo tunaitazama kwa ukubwa wake na kwa ushindani ambao utakuwa nao tunajua. Kwa hiyo wapo wachezaji ambao kweli tunawakosa. Wa kwanza Beno Kakolanya. Hatuna uhakika mpaka leo tarehe 1 kama tunaweza tukamtumia kwenye mchezo huo.
Na hata akirudi leo hawezi akacheza.
Hawezi. Tayari program zimeshaenda mbali, hawezi kushiriki. Kwa hiyo atakosekana Beno Kakolanya. Halikadhalika tutamkosa mchezaji wetu Yusuf Kagoma ambaye kwa muda mrefu sasa hivi amekuwa hamuoni akicheza. Alipata ruhusa. Umeona wachezaji ambao wanafuata utaratibu.
Ana ruhusa masuala ya kifamilia na injury.
Ana ruhusa, alikuwa na injury kusema kweli ya muda mrefu na amekuwa akitibiwa na uongozi wa timu na amepata ruhusa hiyo, anaendelea na matibabu na so far anaendelea vizuri. Lakini pia Abdulmajid Mangalo naye pia ana injury, japo kwa mujibu wa taarifa na ripoti ya daktari inaonyesha kwamba mwishoni mwa mwezi huu kuanzia tarehe 20 mwezi ushaisha
Umeisha leo tarehe 1. Tarehe 1.
Basi muda wowote anaweza karipoti kambini kwa sababu injury yake ilikuwa ina ruhusa yake kwa maana ya matibabu, ruhusa ya matibabu ilikuwa inakamilika tarehe 29 na baada ya hapo atakuwa arudi kambini sasa kwa ajili ya uangalizi zaidi wa karibu wa jopo letu la madaktari, na anaweza kaukosa mchezo kwa sababu ni muda mfupi sana, lakini tayari amerecover. Ukiondoa hao hakuna mchezaji mwingine anaokosa mchezo, labda Thomas Ulimwengu ambaye pia anaokosa mchezo kutokana na anaumwa, ameomba dharura ya kuumwa, amepewa ruhusa. Lakini waliobaki wote walikuwa wanaumwa, kina Kevin Kijiri, wakina Yahaya Mbegu wameshapona na wameshiriki programu ya maandalizi. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa tuna jeshi ambalo linaenda kupambana na kututafutia alama tatu. Hawa waliobaki nje kwa sababu mbalimbali, tulitamani tungekuwa nao pia.